Naam, tukisema movie bila kuchoka ndio hii hapa. Tunaweka kitu baada ya kitu. Leo nimekuletea movie hapa tena kali kabisa mwaka 2024. Inaanza, kuna binti mmoja anaitwa Mila. Ametembelewa na mama ambaye kidogo yeye mwenyewe alishtuka kumuona ya mazingira. Huyu mama aliyemtembelea ni queen wa ufalme hivi. Anamwambia, binti yangu samahani sana, naomba ukanisaidie, mwanangu anaumwa. Anaumwa? Unasema nini? Ndio, anaumwa mwanangu, tafadhali naomba uongozane na mimi ili tuende. Ah, mama, tafadhali mwanangu, nakuomba sana. Unakumbuka ile ambayo umenifanyia mama? Mama ilibidi avute pumzi kwanza. Sasa tunarudishwa nyuma kwanza. Tuangalie nini ambacho kilichotokea. Kitu kinaitwa Nameless. Hii story ya nyuma inaanza kutuonesha wakati huo Mila akiwa yuko na mdogo wake. Huyu mdogo wake anampenda sana, anaitwa Joy. Basi wakati huo wanapata chakula, ni maskani kwao hapa, wanaenjoy sana maisha yao haya. Lakini pia hawana wazazi, wanaishi wao kama wao, mtu na dada yake, wanafanya kazi ya kuuza machungwa. Wanauza machungwa ili wapate chochote kitu chakula na wanafuraha na maisha yao. Sasa kuna siku moja Joy alikuwa anauza machungwa, akawa ameitiwa kwenye chemba fulani hivi na wauni. Yeye anajua tu hapa anaenda kupiga bingo ya kuuza machungwa kama yote. Kafikishwa maeneo ambayo kwa kweli ilikuwa ni kidogo changamoto, lakini kwa sababu anatafuta pesa ikabidi tu aingie. Jamaa anamvutia kati. Binti anashangaa, yani maeneo gani? Lakini sasa ni kwa sababu anatafuta bingo inabidi tu asogee. Jamaa anamwambia karibu, karibu njoo. Akaona hapana, huku siko, huku ikabidi akimbia. Sasa anakimbia tayari kashachelewa. Hawa ni wauni wapo mtaani binti wanapoishi, kwa huwa wanamcholea racket binti, na leo binti kaingia mkenge. Wahuni walimbaka, na baada ya kumbaka binti alirudi nyumbani. Dada mtu kamkuta mdogo wake yuko hoi, basi ni kumtuliza na mwambia, mdogo wangu subiri, nenda kutafuta msaada, nije nifanye mpango wa kukupeleka hospitali, amebakwa na wale watu wote. Baada ya kufika hospitalini anamsihi dokta, anamwambia dokta, tafadhali naomba msaidie sana mdogo wangu, naomba msaidie tafadhali. Dokta anamwambia hapana, hii sio charity, hii ni hospital, na bila kadi hapa, bila pesa huwezi ukapata matibabu. Kwa hiyo nenda katafute pesa ili mdogo wako atibiwe. Samahani kwa hilo, yani sina jingine ya kufanya hapo, yani bila pesa sina la kufanya. Basi dada alibidi aingie mtaani angalau aombe, ajue namna gani kuja kumsaidia mdogo wake. Hizi ni changamoto ambazo Mila anazipitia katika kuokoa maisha ya mdogo wake. Mdogo wake yuko hospitali, basi anaona katika kuomba alifika hapa akakutana mwamba huyu, anamwambia tafadhali naomba unisaidie. Akasema basi ingia kwenye gari. Tafadhali kaka, nakuomba sana unisaidie, mdogo wangu yuko hospitalini na alibakwa. Huyu mwamba anaitwa Ikena, anamwambia sasa, kama mdogo wako anaumwa, wewe una kitu gani cha kunisaidia mimi? Ah, naweza nikufanya jambo lolote lile. Ana rafiki yake anaitwa David, huyu ni kama dereva wake. Anamwambia sasa, sikiliza, wewe ni binti mmoja mzuri sana na mrembo sana, unaweza ukanifaa kabisa ni kwa usiku wa leo. Basi akaanza kumpapasa papasa pale, binti akasema shindwa, kwani shida iko wapi? Umesema unaweza kila kitu. Ndio naweza, lakini sio kitu kama vile hiki. Hadi usiku umefika, binti hajui nini cha kufanya. Yuko bado mtaani anaangalia ni namna gani atakavyopata pesa ili akuweza kumtibia mdogo wake. Akiwa mtaani, basi wazo tu pekee lilomwijia ni kwamba bora tu afanye kama jamaa alivyokuwa anataka, atengeneze mazingira ya namna fulani hivi yaonekane kama ni binti anavyojiuza. Anaamua kuweka mwili wake rehani ili mradi tu asaidie maisha ya mdogo wake. Ukiona mtu yote anayejiuza mtaani, tafadhali sana angalia kwanza chanzo ni nini. Kuna mwingine anafanya namna kujiuza ili angalau tu asaidie maisha ya babake au mama yake. Wakati huo Ikena alipokea simu kutoka kwa rafiki yake. Rafiki yake anamwambia sikiliza, niambie, nimemuona yule binti ambaye mchana aliyekukataa, unasema nini? Hebu niambie, na yuko maeneo gani? Hapa nilipo namuona yuko upande wangu na ameonekana kama ni binti anayejiuza kabisa. Ni wale mabinti wanaojiuza, kwa hiyo nadhani anafanya hivyo. Oh, vizuri, basi mlete nyumbani. Binti alipofikishwa nyumbani akataka kuleta migomo kwa mshikaji. Mshikaji anamwambia hapa sio kuja na kuondoka hivi hivi. Hebu niachie kwanza, ningejua kama ndio nisingekuja. Hebu sikiliza. Hivi wewe ni kichaa au una akili? Mimi sio kichaa wewe. Hebu niachie. Mimi nafanya nikijua nafanya nini. Hebu subiri kwanza. Akamweka kofi kwanza kumtuliza wengi kwanza. Akasema ulikuwa mtaani unajiuza. Sasa umekuja hapo unataka pesa na unataka kutoka hivi bila kufanya lolote. Hebu subiri. Tafadhali nisaidie kaka. Hebu naona simama hapo nini? Hebu nisaidie kumsukuma binti mpeleke chumbani kwangu. Basi David yeye ni mfanyakazi hapa, kwa inabidi afanye kila kitu jamaa anachokisema. Alipofika chumbani binti analia sana, anasema kaka tafadhali nisamee. Hasa kama uko unataka pesa na kwa nini ulikuwa unajiuza kule? Kama ni issue ni pesa na kwa nini unalia hapa? Tafadhali ni mara yangu ya kwanza kaka, naomba unisamee. Nafanya hivi kwa ajili ya kutafuta pesa. Mdogo wangu anaumwa kama nilivyokuambia, ni kweli anahitaji pesa. Basi kama ni issue ni pesa, chukua hizo pesa na kisa uondoke. What? Kama muujiza vile. Hasa alipata pesa na kurudi huku kuwaita madokta. Dokta tafadhali wahi haraka, nimewaletea pesa zenu, naombeni mumtibie mdogo wangu. Hey, kuna nini hapa? Kuna nini?
Shida ni nini kwani? Nimewaletea pesa zenu hizi hapa. Kama pesa umeleta basi hapo hamna shida, tufanye matibabu tu hapo. Inamaanisha toka mchana binti alivyoondoka, basi mdogo wake hakuchukuliwa uangalifu kabisa ni hadi aliporudi mida. Kwa hiyo hapo unajua kabisa nini ambacho kilichoendelea na kwa hali ambayo kwa nayo. Dokta alimwambia ese, kwa kweli pole sana. Pole ya nini dokta? Mdogo wako amefariki. Basi ndo hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hapo binti amempoteza mdogo wake kipenzi sana, na ni familia pekee ambayo alikuwa kabakiza katika maisha yake. Ni yeye ndo ambaye kwa rafiki yake. Sasa hakuwa na namna, ikabidi arudi kwa mshikaji. Akamwambia, nilikuja kuchukua pesa kwako kwa ajili ya matibabu ya mdogo wangu. Sasa pesa zako ni nimezirudisha. Mdogo wangu amefariki, pesa zako hizi hapa. Kwa hiyo sina shida tena na pesa zako, unaweza ukazitunza kwa sababu matumizi yake ilikuwa ni kwa ajili ya mdogo wangu tu. Kisha binti akaishia zake. Basi jamaa alijikuta kama vile yeye ndio chanzo cha kifo cha mdogo wake. Kwa hiyo amepooza kabisa, ni akifikiria kwamba yeye ndio chanzo. Mama anakuja anamuuliza, hivyo binti tunaweza tukampataje? Hebu niambie. Mama, nimejaribu kuulizia kila sehemu pa kumpata huyo binti lakini nakosa kabisa. Je, umejaribu kuulizia kwenye ile hospitali ambako mlikosema mdogo wake alifia? Kule sikuenda mama, kule sikujaribu kugusa kabisa. Basi ikabidi moja kwa moja waelekee kwenye hospitali kwenda kuulizia. Dokta anasema yule binti kweli alikuja hapa na tulishindwa kumtibia mdogo wake kutokana na kwamba hakuwa na pesa. Mdogo wake kweli alifia kwenye hii hospitali kutokana na kwamba alicheleweshewa matibabu. Kwa namna hiyo sina njia nyingine ya kuweza kumpata binti. Sasa wakati wanaongea kuna mamba mmoja alisema hivi, mnamuulizia yule Mela, binti fulani hivi ambaye amefiwa na mdogo wake juzi kati hapa hivi. Nadhani itakuwa ni huyo Mela ambaye mnamuulizia. Ndiyo, ni yeye ambaye tunamuulizia. Basi mimi napajua kwake kwa sababu hapa mtaani kwetu, kwa hiyo napajua ndiyo. Basi naweza nikawapeleka muda wowote mtakaotaka. Sasa hivi tunataka tupeleke. Basi twendeni, kama sasa hivi haina shida, twendeni. Basi ni safari ya kwenda kumtafuta binti huko anakoishi. Walifika, binti walimkuta yuko hoi sana, yani hayuko kwenye homa kali, hana mwangalizi wa kumwangalia. Na haya ndo mazingira anayoishi kwa kweli, anaishi kwenye mazingira magumu sana binti. Basi walifika pale wakamkuta, wakaona ni vizuri kama wakifanya kumwandaa binti kisha na kumwaisha hospitalini, kwa sababu hali aliyokuwa nayo kwa kweli sio nzuri, na pia hakuwa na mwangalizi yoyote yule. Kwa hiyo ana muda hajapata chakula kutokana na kwamba yeye ndo mtafutaji na yeye ndio mlaji. Kwa hiyo sasa ilibidi awaishwe hospitalini kwa msaada wa Ikena. Wakati akiwa hospitalini alipata matibabu fresh na sasa fahamu zimemrudia tena, maana alipoteza kabisa fahamu, alikuwa na hali mbaya. Wakati ameamka, jamaa alikuwa pembeni anaangalia uangalifu wake. Binti mara alipopata fahamu, jambo la kwanza alimuuliza, ni wewe ndio umenileta hapa? Basi kama umenileta hapa nashukuru sana, ni kwa moyo wako mzuri, lakini sasa sina pesa yoyote ile ya kukurudishia wewe. Mimi sina haja na pesa unirudishie. Sasa kwa nini ufanye hivi kwa Nameless kama mimi? Najua unaweza kuwa unajutia wewe kutokana na kifo cha dada yangu, lakini sasa usijihuzunishe wewe, wewe sio chanzo. Lakini mimi nafanya yote kwa sababu yako wewe, umenifundisha kitu. Pia naomba tuongozane nyumbani. Nyumbani kwako Ikena. Hapana, hiyo itakuwa ni ngumu sana kwangu kwa kweli. Wewe ni mtoto wa mfalme, huwezi kuongozana na mtu kama mimi Nameless. Twende kwako tafadhali, twende. Basi hakuwa na namna, ikabidi tu aongozane na mshikaji, maana hana tena makazi. Akamshikaji anamwambia kindo chumba chako kuanzia sasa. Nashukuru sana ase. Basi utakapohitaji chochote kitu usisite kuniambia, sawa, haina shida. Basi ni wakati wa binti ambapo aliachiwa kidogo atafakari mwenyewe mambo yake kichwani. Wakati anaendelea kutumia dawa, leo jamaa anaamua kidogo kumsaidia binti kumlisha, kwa sababu hali yake kidogo ilikuwa bado haijatengemaa kabisa. Yani ni kinamna fulani hivi kama jamaa anasahihisha makosa ambayo tayari alikwisha kuyafanya. Wakati anafanya hivi, mama yake alitokea na akaona hii moment kwa mama yake moja kwa moja alihisi kabisa hapa kutoka kuna kitu kinaendelea ambacho sio kizuri. Na kumbuka huyu ni mwana wa mfalme. Kwa mama anaona Nameless kama huyu anaanza kumsogelea mwanangu, hapa kuna jambo ambalo linaenda kutokea, jambo ambalo sio zuri. Ilibidi amuite binti amweleze na kuonya, mwanangu, naomba ukae mbali sana na mwanangu Ikena, kwa sababu huyo ni mfalme wa baadaye ambaye watu wanamtegemea awe, na anatakiwa uelewe na watu wenye status. Sawa mama, mimi nimekuelewa, na hata hivyo ni yeye alinilazimisha kuja hapa, sina lolote lile lingine. Kwa hiyo pia ninaweza kuondoka tu, ni chaguo jema. Basi binti naye kuonesha usiriazi wake kwamba kweli yeye kwenye hii nyumba amekuja kwa kulazimishwa, alienda kupaki vitu vyake tayari kwa safari, aliondoka. Mila ameondoka rafiki yangu. Unasema nini? Mbona sikuelewi unasema nini? Mila ameondoka, mama alimwambia aondoke. What? Kwa nini aondoke? Na kwa nini mama anifanyie hivi mimi? Kwa nini amfukuze? Mimi hata sielewi bro kwa kweli, amemwambia aondoke.
Basi jamaa kuwa na namna, ikabidi tu amfuate binti. Kamwenda kumchukua kule kwa lazima, wakamrudisha ndani, akamwambia tafadhali sikiliza Mila, nakuhitaji sana kwenye maisha yangu. Yaani kwenye hii nyumba bila wewe humu ndani hakuna furaha. Yaani unaweza ukaona hii ni nyumba kubwa, lakini kiukweli humu ndani furaha hakuna kabisa bila wewe, na ndio maana ninakuomba sana ubakie kwenye hii nyumba. Naomba sana yani sana Mila, tafadhali elewa, yani umenifundisha mengi sana yani. Vipi kuhusu mama yako itakuwaje? Kuhusu mama yangu sijali, kwa sababu yule ni mama yangu na najua namna gani ya kuongea naye kisha atakukubalia. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Wewe jihisi free utakapokuwa hapa. Lakini kumbuka anaenda kinyume na mama yake. Kwa hiyo mama yake aliposikia kwamba Mila amerudi nyumbani, alikuja mkuku mkuku, alimwasha binti kofi, akamwambia kwa hiyo hiki ndio tulichoongea eh? Haya ndio ulioniahidi ukasema kwamba huna chochote unachofuata kwenye hii nyumba. Basi nikwambie kitu, kama una nia ya wewe kuja kuwa queen kwa kuolewa na Ikenna, hilo kitu sahau katika maisha yako. Yaani hilo futa wazo kabisa yani. Sasa nakwambia hivi, naomba utoke nje. Sababu mwanzo tuliongea vizuri nikakwambia uondoke kwa amani, sasa umerudi, acha nikuoneshe sasa. Ondoka hapa nyumbani kwangu. Kwa hiyo binti alitimuliwa kama mbwa. Kumbuka mwanzo wa movie tuliona mama anaenda kumwomba msamaha binti. Kwa hiyo hili ndio kosa mama alilofanya kwa binti. Jamaa alikuja anamsihi sana mama yake, mama tafadhali naomba usimfukuze binti katika hali hii. Na wewe nakuomba ingia ndani. Haraka naomba uingie ndani, ingia ndani, acha puzi. Kwa hiyo tangu siku hii binti alipoondoka, hata hali ya Ikenna ilibadilika moja kwa moja. Mawazo yalimfanya jamaa apate homa kali sana. Hivyo alikuwa anatapika mara kwa mara. Rafiki yake anamwambia, rafiki yangu, kwa hali hii ambayo umefikia hakuna namna. Yaani hapa inabidi tu tukupeleke hospitali kwa sababu sasa siwezi kuendelea kuvumilia hii hali. Walimfikisha hospitalini, dokta anasema kwa kweli tumefanya uchunguzi lakini mwili wake unaonekana kabisa kuzuia matibabu. Nadhani kuna shida. Kwa hiyo dokta unasema mwili wa mwanangu unazuia matibabu. Hili swala linawezekanaje? Mimi sijui, lakini kuna binti anakaa na mtaja huku. Huyu binti anakuwa na mtaja anamuita Mila. Kwa hiyo mfanye utaratibu wa kumtafuta huyo binti. La sivyo mtampoteza mwaneno, shauri yenu. Mimi sina namna ya kufanya hapa tena. Mama, kwenye hii point kwa kweli hamna namna, inabidi tumtafute tu huyo binti ambaye jamaa anakuwa anamuita mara kwa mara, kwa sababu sasa wewe mwenyewe unaona dokta mwenyewe anasema mwili wa mshikaji unazuia kabisa matibabu. Kwa hiyo nadhani tiba inaweza ikawa ni huyo binti. Kwa hiyo tufanye utaratibu wa kumtafuta tu huyo binti, uende ukamwombe msamaha. Kumbuka picha lilianza, huyu mama alikuwa anamwomba msamaha Mila. Baada ya kupata picha sasa, kwa nini alikuwa anamuomba msamaha? Sasa tuendelee na stori yetu. Mama anamwambia samahani, nakuomba sana, ni Ikenna nakuhitaji. Kweli mama anaelewa Prince ananihitaji, lakini sasa mimi ni Nameless binti, ni kinamna gani naweza nikamsaidia Prince? Kwa hiyo nitamsaidia, baada hapo mtakuwa mnakuja mnanichukua tena naenda kumsaidia, si ndivyo mama? Hapana, nimegundua wewe ni furaha na pia ni uhai wa Prince, kwa hiyo nakuomba uongozane na mimi. Basi sawa mama, naomba twende tuwai. Na hii ndiyo maana halisi kabisa ya picha Nameless anaenda kumsaidia Prince. Alimpenda Prince na Prince mwenyewe alimpenda. Kwa wakati ule Prince alipata fahamu, akasema oh, Prince umepata fahamu, nilikuwa hapa. Oh Mila, nashukuru sana kwa kuangalia uangalifu wangu, na pia naomba unisamehe sana, wala hata usijali, na nimeshasamehe yote kabisa, na kwa sasa nitakuwa na wewe maishani mwako mote. Nashukuru sana Mila, nakupenda sana Mila, naomba usikae mbali na mimi. Naam, niseme asante kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel pendwa ya e7pass. Kwa hiyo naomba baada ya kuangalia video hii usisahau kucomment na usisahau kusubscribe. Tunasema e7pass, movie bila kuchoka. Asante sana, nazidi kufuatilia e7pass.